Tuliambiwa kwamba malengo ya kuanzishwa Chama cha Mapinduzi TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuondoa watu kwenye ukoloni, kuondolea watu ujinga, kuondolea watu maskini na kuondolea watu maradhi. Mwenyekiti, umesikiliza hapa. Nchi kama Singapore iliyopata uhuru wake mwaka 65, miaka 4 baada ya sisi kupata uhuru, nchi ambayo ina square kilomita za mraba 600, hata hii Musoma ni kubwa. Mwenyekiti, Singapore kipato cha mwananchi per capita income ni dola 69,000 kwa mwaka, milioni zaidi ya 180. Watu wetu mwenyekiti, hawa hapa wanalia kuhusu njaa miaka 60 baada ya uhuru wa nchi yetu. Na tatizo la njaa yetu, tatizo la umaskini wetu, sio kwa sababu Mungu hatupendi. Mungu anatupenda, ndio maana ametupa ardhi kilomita za mraba 945,000. Ametupa ziwa, ametupa mbuga za wanyama, ametupa dhahabu, ametupa nickel, ametupa cobalt, ametupa tanzanite, ametupa kila kitu unachokijua duniani. Mungu, nilimsikia mwenyekiti Rais
Peoples. Mwanza ametisha sana jana, Musoma mmetisha sana, Mbeya tunaenda kufunika. Habari ndio hiyo. Ndugu zangu, nakuja hapa na salamu nyingi sana kutoka Mbeya, kutoka kanda ya Nyasa, na nitarudisha salamu zenu kwao kwamba Musoma bado ni mapipo. Tumetoka katika hali ngumu sana, miaka 7 bila siasa, miaka 7 bila siasa na mateso mengine mengi. Wanasiasa tulifungwa ovyo, mimi nimekaa ngome pia. Wafanyabiashara walifilisiwa ovyo na kunyang'anywa fedha zao. Sasa kwa tunavyoelekea sasa, tunaweza kumpongeza Rais Samia kwa hatua anazochukua kuondoa yale mambo ya ovyo yote yaliyotokea katika miaka 7 iliyopita. Lakini cha msingi, mambo yale yote ya ovyo anayotolea kauli inabidi sasa yapelekwe bungeni ili yote yakawe kisheria, kwa sababu awamu ya 5 iliyatengenezea sheria za ovyo ovyo kutukandamiza sisi wapinzani hususani. Kwa hiyo yapelekwe bungeni ili yakawe kisheria. Mfano, najua hapa kuna wafanyabiashara. Mfano, sheria kandamizi mbalimbali za kodi. Haitakiwi tu rais aseme hiki sitaki, hiki sipendi, msitumie bunduki, msifanye nini. Inatakiwa kuwe haya mambo yawe kisheria. Na tunawaambia kila siku, unawasikia wanasema mikutano ya hadhara imefunguliwa, Chadema wataongea nini, wana hoja gani? Tunazo hoja kibao.
Tunaomba tuambie kwamba mkoa wa Mara, kwa kuwa mkutano imeruhusiwa na nyie mmeingia katika mkoa wa Mara, huu ni mkoa ambao baba wa taifa anatokea, lakini ni mkoa ambao umetengenezewa umaskini na viongozi wanaoongoza mkoa huu. Tumetengenezewa umaskini kwa sababu mkoa huu wa Mara ndio mkoa ambao una migodi ya kutosha. Mkoa huu wa Mara una ziwa. Mkoa wa Mara una wakulima. Mkoa wa Mara unapata pia wafugaji. Lakini huu mkoa wa Mara una mbuga ya Serengeti, mbuga kubwa kweli kweli Tanzania, lakini wananchi wake ni maskini. Lakini sio hivyo tu, vitu hivi ambazo Mwenyezi Mungu ametusaidia kuwa navyo kwa maana ya mgodi, hiyo migodi imegeuka kuwa laana katika maisha ya vijana wetu na watoto wetu, Imetumika kuchukua maisha ya vijana wetu wanauawa bila mpangilio katika migodi hiyo. Lakini katika mbuga la Serengeti tumeona watu wetu wanauawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hawa watu nilikuwa na deni moja kubwa sana la kuambia asanteni kwa kura nyingi mlizopiga mwaka 2020 na kunitambua mimi kama mbunge wa jimbo la Musoma mjini, na ndio maana yule waliyempa mpaka leo tangu 2020 hajawahi kufanya mkutano wowote, wakati yeye ndiye anatangazwa kama mbunge. Mpaka leo tangu amewahi kufanya? Amewahi? Hajawahi kufanya hata mmoja. Na wakati tunazungumza hapa kata kwa kata, tulikuwa na mambo yetu mangapi? 11 tuliyosema tutayasimamia kwa ajili ya watu wa Musoma. Mfano wa mambo tuliyosema tutayasimamia ni afya ya watu wa Musoma. Tukazungumza kuhusu hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere ile iliyoko Kwangwa. Tukawaambia wamefanya kiherehere na kimbelembele cha kuifungua kule wakati haijakamilika, si ndio? Sasa hivi wamefanya nini? Wameirudisha tena huku. Sasa hiyo ni akili au matope? Kuna mbunge huyu aliyempeleka huko, mbunge wetu ni nani? Tukasema tunataka kumwajibisha mtu aliyekula tenda ya kutengeneza stendi ya mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoka Musoma kwenda Dodoma unapita mikoa ya Mwanza, unapita Simiyu, unapita Shinyanga, Tabora, Singida, ndio unafika Dodoma kwenda bungeni. Hii mikoa yote mitano ina stendi za kisasa. Ni Musoma peke yake hatuna stendi, lakini kuna mtu anatoka hapa anakwenda mpaka Dodoma, lakini hawezi kuzungumza kuhusu stendi ya mkoa wa Mara.
Desemba 2016 Benki ya Dunia walifanya utafiti na wakagundua kwamba katika vijana 700,000 wanaotafuta ajira ni vijana 40,000 peke yake ndio wanaopata ajira. Walimaanisha nini? Walimaanisha katika vijana 100 wanaotafuta ajira, wanaoweza kupata ajira kwenye private sector na serikali ni vijana 6 peke yake. Katika vijana 1,000 wanaotafuta ajira, serikali na sekta binafsi inaweza ikaajiri vijana 60 peke yake. Hilo ni janga katika taifa. Ndiyo maana taifa limebaki linapigana na wamachinga, kwa sababu hatuna sera zinazowafanya vijana wawe wazalishaji mashambani, wawe wazalishaji migodini, wawe wazalishaji katika uvuvi na sekta nyingine, na hasa viwandani. Chadema tutakapochukua nchi hii, tutahakikisha tunaleta mapinduzi ya kiuchumi, hasa katika kilimo, hasa katika viwanda, hasa katika ufugaji. Tutatue tatizo.
Sababu tunaongozwa na rais mwanamke, pamoja na mapambano yatakayoongozwa na mwenyekiti wa chama na viongozi wengine, wanawake wanapaswa kuwa mstari wa mbele kwenye mapambano haya ya kisiasa. Nitaomba mwenyekiti wa baraza la wanawake kuja hapa mbele nikukabidhi tu kwa niaba ya wanawake wote. Naomba niukabidhi wanawake silaha tatu za mapambano ya kisiasa ya jukwaani, vita ya kisiasa ya hoja, mtakaa mtaongozana. Kwanza ni katiba ya chama, sababu katiba inaeleza falsafa yetu ya nguvu ya umma, people's power, maana yake nini kwenye maisha ya wananchi, kisera, kihoja. Itikadi ya chama ya mrengo wa kati inaweza kuleta mabadiliko yapi kwa wananchi? Madhumuni ya chama yanaweza kuwakomboa vipi wananchi? Vyombo gani viundwe? Katiba ya chama inaelekeza Tunataka kutumia mikutano yetu ya hadhara vile vile kukieneza chama. Ndio maana nawaomba wananchi, mlishaanza kujisajili, wale ambao hamjajisajili bado jisajilini kwenye Chadema Digital. Katiba hii itaongoza ili pamoja na siasa za majukwani, za hoja, za sera, mikutano hii itumike kuwaunganisha Watanzania kwenye mfumo wa Chadema Digital, wawe wanachama wa Chadema, ili tuwe na jeshi kubwa la vita ya kuiondoa CCM madarakani mwaka 2024 na mwaka 2025. Kwa mwenyekiti wa BAWACHA Sharifa, na kukabidhi katiba hii, umeshaipitia sana, lakini sasa wanawake mkakae muipitie katiba kama silaha ya mapambano ya kisiasa. Pili, kutoka katika katiba ya chama Chadema tumetengeneza sera za chama, sera kuhusu katiba mpya, kwa nini tunataka katiba mpya, sera ya utawala, sera ya uchumi wa soko jamii, sera kuhusu siasa za ndani, sera kuhusu siasa za jamii, sera kuhusu elimu na sayansi, sera kuhusu afya, sera kuhusu usimamizi wa ardhi, kilimo, miundombinu, mazingira, mambo ya nje, maeneo 12 ya kisera. Shughulikeni kwenye mikutano eneo moja pamoja na nyingine kwa viongozi wote, bunge, wananchi na vyombo vyote. Tatu na mwisho, tulikuja kwenu mwaka 2020 tulipopata nafasi ndogo sana ya kisiasa ya wakati wa kampeni za uchaguzi. Tulikuja na kauli mbiu uhuru, haki na maendeleo ya watu, na tulikuwa na maeneo 16 kwenye kila sekta tunataka kufanya nini. Wanawake mkafanya uchambuzi ili sauti ya wanawake isikike. Nimekukabidhi kwa niaba ya wenzako, sasa mkakae mjipange, ili mikutano yetu ya hadhara yote, jeshi la wanawake ndio jeshi ambalo vile vile liwe mstari wa mbele wa kimapambano katika mabadiliko tunayotaka katika taifa letu. Ndugu zangu, niwaombe vile vile jambo la pili ili nimkaribishe mwenyekiti. Tumekuwa na kawaida kila operation ya Chadema inakuwa na jina. Viongozi tunakaa tunasema sasa tunakwenda na operation hii, na safari ya namna hii, utaratibu wa namna hii umekuwepo muda mrefu sana toka kuasisiwa kwa chama. Lakini kwa kuwa niko Mara, nawakumbusha tukio moja dogo sana lakini kubwa, kwa sababu ilileta taathira kubwa sana kwenye historia ya nchi. Mwaka 2008 alipofariki marehemu Chacha Wangwe, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, tulikwenda Tarime kule tukashinda uchaguzi Tarime katikati ya mazonge mengi sana na propaganda za watawala. Tulipotoka Tarime kukawa na kauli mbiu mambo kama Tarime, tukazunguka maeneo mbalimbali kueneza chama kwa kauli mbiu ile. Lakini viongozi tukakaa tukasema, sasa pamoja na salamu hii ya mambo kama Tarime, kuna haja ya operation hii kupata jina. Tukafikiria jina gani? Wakati huo tuko kanda ya ziwa Victoria, na ziwa Victoria lina Sangara. Tukafikiri kuja na operation Sangara, ikazunguka ikavua wanachama wengi sana, tukitetea rasilimali za nchi kuhusu samaki, madini na kadhalika. Baada ya pale kumekuja operation nyingi, M4C, operation nyingi, majina ni mengi kwa sababu ya muda siendi mbele sana. Sisi viongozi tulikaa tukapanga, lakini kuombe mwenyekiti, najua chini ya uongozi wako chama kinaendelea na mikutano maeneo mengine. Wako watu wametoa mawazo kwamba kwa kweli kwa uhuru huu tulioupata, mapambano haya tuliyoyaanza jukwaani kwenye vita ya kutafuta haki, ni vyema.